Hapana.
Si wewe kumbe unataka kuniumbua hao. Sasa mimi sikubali.
Umekosea masharti Mageto.
Sasa ningefanyaje?
Hawa watu watakuja na mimi leo siondoki. Nitakuwa hapa mpaka jioni na ikiwezekana nitalala hapa. Na kuna dawa nitampa mke wako. Kwa hiyo mimi na wewe tutabaki hapa, mke wako mwache akapumzike.
Tashukuru kwa hilo, lakini naomba uniruhusu kitu kimoja. Wakija tena safari hii mimi hata panga mimi nimkate mtu la shingo. Potelea mbali nipate lawama serikalini.
Mimi ndo mganga jua bado. Nitapambana nao mwanzo mwisho, na uhakika mzee Mageto hilo limeisha. Mwache akapumzike, sisi tutapambana nao.
Kapumzike mke.
Chota maji haraka haraka hapo ukaoshe vyombo. Maana wewe kila ikifika zamu yako ya vyombo unakuwa mvivu. Haya, nimekuelewa. Ah, sio umenisikia kwa sababu mimi sina ugeni na wewe. Kila nikikwambia zamu yako ya vyombo usikii, unajitia kulala mwenyewe na usingizi vile vile. Nikikuachia leo niite mbwa. Nimekusikia. Ukifika nyumbani unajifanya unalala. Unafikiri wewe ndio una usingizi peke yako. Na mimi nitakuacha tu hata sikuogi. Maana naona inuka na hapo ni gazi.
Naombeni maji ya kunywa.
Maiti haisemio kifo, mimbona naongea kifo, maiti haihemio.
Misipendi dharau, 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 usirete dharau, dharau, dharau. Misipendi dharau, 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 hatutaki dharau. Huyu sodemu wa masera, kijana nitakutoa roho, utafanya nende jera, we mwana uzuri wa nyumba choo, aniache na mai wangu.
Za saizi.
Ah, safi. Hali vipi?
Safi. Mzee, taarifa zako nishazipata. Ila mwanao Ndonga kazingua kinyama yani. Oya, mdogo wangu mimi kamtia mimba alafu ile kafutika hapa kijijini, si ndio? Alafu kachukulia poa. Ule mzigo wake pale amlelee nani sasa? Oya, alafu ule mtoto yule ameachishwa shule na mwanao.
Sikiliza. Swala la yule kulifanya hilo jambo, kila mtu kijijini anajua kama amefanya vibaya. Na ndio maana nilimuita mjomba wako na yule binti. Tukakaa nikajicomment, gharama zote nitashughulikia mimi, kila gharama mpaka anajifungua.
Sawa, maneno sio sheria. Sijui umenielewa. Hata mjomba wako alivyofika pale kipindi namsomea hukumu alisema hivyo hivyo. Alafu tukamwahidi atoe shilingi ngapi? Milioni 1. Hajatoa, kaamua kufutika. Sasa hii sheria haipindishwi na mtu yoyote yule. Oya, futika na wewe afu uone nitachokifanya.
Sasa mbona kama unanitishia?
Sio kama nakotesha mimi nakupangilia mandomboli. Kwani mpoa kafanyaje? Sikachimba hapa.
Nimekuelewa.
Au sio? Sasa wewe sema hivyo umenielewa, au sio bwana? Alafu vile vile futika na wewe afu uone. Tunachukulia baridi hapo, tunachukulia safi. Wewe kulia tumbo lile unafikiri mchezo nini?
Watimue baba.
Chilling music. No one beats
Sasa hivi basi urafiki sitaki, urafiki ama usnichi, huyu urafiki ama mdananda. Mimi nikitoka shemeji yake anampanga.
Vipi? Kuna nini?
Yaani kaka, huwezi amini, tumemwona Ndime kisimani.
Ndime? Ndime huyu unayemjua mimi?
Ndio, tumemwona Ndime kisimani.
Hii swali inawezekanaje?
Kaka, anachokisema dada yuko sawa.
Sasa naombeni mnisubirie hapa hapa, na hizi taarifa msimwambie mtu yeyote, sawa? Naingia ndani kujiandaa. Hebu naomba mnisubirie, mimi na nyinyi tuongozane wote hadi kwa mzee Mageto, tumpelekee mzee Mageto hizi taarifa, sawa?
Sawa.
Nisubiri hapa hapa.
Baba Mageto.
Naam.
Nilichokuagiza huku kifanya na huku kitekeleza kabisa.
Na hapo ndipo ninapochanganyikiwa mimi, kwa sababu vile ulivyoagiza ndivyo nilivyofanya. Yote uliyoagiza nimeweka kwenye pembe zote, na nyingine tumebakisha kama ulivyoagiza. Nashangaa nimekosea wapi?
Umekosea mzee Mageto. Tena umekosea pakubwa sana.
Nisikilize Jamila. Lengo na dhumuni la kuita huku tukiwa wawili ni kukuelekeza kuhusu hicho kiumbe ulichokuwa nacho tumboni. Jamila, nilikuwa nakuhitaji tangia muda sana. Ona sasa ulichokifanya. Ndonga yuko wapi sasa? Amekukimbia.
Ni kweli unachokisema. Hata na mimi najutia kwa hichi nilichokifanya. Na sio kama nilikuwa sikupendi. Nilikuwa nakupenda sana tu. Lakini hisia zangu, moyo wangu, vyote niliweka juu yake. Na nikasahau kama kuna kutendwa.
Hapana. Usilie Jamila. Mimi nakupenda. Nakupenda, iko kitu natambua. Mimi nipo radhi kubeba jukumu la kulea hiyo mimba na kuwa na wewe.
Unachokiongea kwa serious au unanitania tu?
Ndiyo. Nipo serious. Nahitaji kuwa na wewe. Sina utani katika hili. Nakupenda kweli. Usiwe na wasiwasi. Upo na mimi sasa. Toa mawazo yote kuhusu yeye. Nakupenda.
Karibuni sana.
Asante sana. Samahani Baba Hidaya kwa maneno nitakayoenda kuyazungumza hapa.
Bila ya samahani. Ongea tu nakusikiliza.
Na wanukuu wadogo zangu kwa ambacho walichokiona kule kisimani. Ni kweli ndimi wamemuona.
Eh? Habari hizi zinawezekanaje hizi?
Hata mimi sikuamini, kwa sababu taarifa walizoniletea nilisikitika sana. Lakini nyuso zao na macho yao ndio yalinishawishi hadi kuamini kitu kama hicho, na ndio maana tumekuja hapa.
Baba, macho hayana siri kiasi cha kwamba tushindwe kuona kitu tunachokiona mbele yetu. Ni kweli tumemwona Ndime, na ni kitu ambacho sisi wenyewe kimetustaajabisha sana.
Tumeishi naye kwa muda mrefu sana. Tunachoongea hichi tunamaanisha.
Wanachosema ni kweli kabisa. Kweli wamemwona Ndime. Asanteni sana.
Tunawashukuru, ila hili jambo tuachieni sisi, tutalifanya. Mnaweza mkaenda. Hili lililotokea ni jambo kubwa sana, na mpaka sasa tuna vita kubwa sana inayotukabili mbele yetu.
Sawa, mimi sina la kufanya, naomba unisaidie kama ulivyotusaidia mara ya kwanza, na sasa hivi tunaomba msaada wako utusaidie katika hili.
Mzee Mageto, umekosea masharti.
Sawa, mimi sina la kufanya, naomba unisaidie kama ulivyotusaidia mara ya kwanza, na sasa hivi tunaomba msaada wako utusaidie katika hili.
Sasa inatubidi mimi na wewe tukafate maji mtoni.
Sawa, mimi niko tayari.
Habari yako?
Mzuri, vipi hali?
Safi. Bwana, hii safari nilikuwa nakuja kwako. Sijui tunaweza tukaongea.
Kwa sasa hatuwezi kuongea kwa sababu kama unavyoniona niko pilika pilika hivi, na jambo hili toka afariki mwanangu hadi hivi leo sijatulia, niko katika mihangaiko tu. Kwa hivyo ninachokuomba, jitahidi jioni njoo nyumbani.
Habari za saizi mashabiki zetu wa Yetu Africa Movie. Mimi niliokuwa mbele yako naitwa Ndime. Nimeshiriki katika series ya Kifo.
Kwa majina naitwa Ausi Msagama Gwaja, natumia jina Tumba Lingala.
Tangazia kwamba series yetu ya Kifo imefikia mwisho, hii episode ya 14, lakini sio mwisho kusema kwamba imeisha, hapana. Kuna msimu wa pili wa series ya Kifo.
Tunawaombeni radhi kwamba itaishia episode ya 14, itakuja kuendelea tena baadaye.
Lakini hatujawacha hivi hivi. Tuna series yetu mpya inaitwa Mdoli.
Karibuni sana. Niwaombe radhi kwa hilo, lakini pia niwakaribisheni kwa hili linalokuja jipya. Tuwe pamoja.
Tunaomba sana mashabiki zetu muifuatilie. Ni series nzuri, nadhani mtaipenda, mtaipenda, mtaipenda sana kushinda hata mlivyopenda Kifo. Asanteni sana na tunawapenda.
Niache. Mimi hapa nimechukua maamuzi ya kuondoka katika nyumba yako.
Sasa unavyoondoka hapa atabaki nani?
Baselina, mama kadondoka kule ndani.
Dada yenu amekumbwa na jini.
Jamani, jini naiaga dunia mimi.
Mtakufa. Mtakufa. Mtakufa wote.
Kiumbe kilichopotea ni kiumbe kikubwa, ni hatari.
Ile begi mbona hamna kitu mle zaidi ya mdoli tu babu.
Huo mdoli wao ndo wana shida nao kinoma.
Nenda nyumbani kwako, ukimwona huyo mdoli uje uniambie.
Kwa sababu ukimwangalia dada yako kila tunapozidi kwenda unaona sasa sura ya zombi hapa hii. Huyu zombi.
Dadangu sio zombi. Mimi naona amechanganyikiwa tu.
Na atafutwe Angel, aulizwe vizuri, maana kilichopotea ni kitu kikubwa sana.
Nitajua naongea nini mbele ya wakuu.
Kwa sababu unalala naye chumba kimoja. Haya ya Mungu mengi, kachukua kisu cha kifua. Hey, mtoto mdogo umekufa.
Funga mkono.
Wewe ngawe meno tena.
Haya, huo mdoli umeupata wapi? Nakuuliza, huo mdoli huo umepata wapi?
Kuna matukio ya ajabu ajabu ndani utaishi kwa shida wewe. Na kumchunguza umegundua na jini gani? Jini yake anaitwa nani?
Nilivyocheka kwenye darubini yangu bado sijamjua.
Wewe ulikuwa na yake kuzimishwa wewe. Wewe unamtoa jini hujui jina lake. Haya, ungemtoa jini chokono chokono. Angekuchokonoa kwenye macho humo, si ungekuwa chongo wewe.